Makuku baba.
Kwanza kabisa ningetamani kufahamu kwamba option kabla ya remix, watu ambao ulikuwa unatamani wawepo kwenye remix ya Single Again ni Ruger alikuwa ni mojawapo au ilikuja kama option?
Mimi wakati natoa wimbo nilikuwa najitolea tu wimbo wangu. Yaani mambo ya kwamba kutakuwa na remix nilikuwa hata siyajui hayo. Lakini on God's plan wimbo umeenda viral. Wimbo umeenda viral. Huyu ni kazi yake. Wimbo umeenda viral na Mungu amejalia. So namshukuru Mungu kwa yote. Na imetokea wasanii tofauti tofauti wamependa wimbo, lakini kwa sababu tofauti tofauti nadhani ni sababu za ni Mwenyezi Mungu sababu zake. So God is plan, tukajikuta tunafanya remix na Ruger, yes.
Plan pia ya Single Again remix kuja na kabla ya Made It ilikuwa planned au ni namna?
Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya wimbo kutokea, plan ya kwanza ilikuwa ni ya Made It. Kwa baada ya wimbo umetokea, kutokana na ratiba zetu tukajikuta tuko Nigeria wote tunashoot video, kwa tukaona I think it's right time ya kutoa. Yes, yeah. Kwa tukaona bora tuanze na huu kwanza kwa sababu hata pia kutoa Made It audio tu bila video ita stress.
Like,
Kwa hiyo sasa mimi nasafiri naenda kwenye tour Marekani muda sio mwingi. So nadhani nikienda huko tutashoot video ya Made It pia tutatoa. Umeona wimbo ukitoa na video unavyokuwa na nguvu zaidi sababu watu wanataka kuona kile ulichokizungumza.
Wakati unaachia zile double release usema kwamba zitakuwa ni triple release.
Yeah.
Ulisema kwamba hazitokwenda kwenye platform nyingine, lakini kwa upande wa Single Again remix imeenda sehemu nyingine. Ni kwamba umeona vitu vimekuwa solved au?
No, hapana. Vitu vijawa solve, vipo serikalini. Lakini sasa Single Again is a worldwide song. Kwa matatizo ambayo yanatokea kwenye industry yenu mnatakiwa mdili nayo nyinyi wenyewe. Usiingize kwenye wimbo ambao dunia nzima watu wanapenda. Usiingize matatizo ambayo yanaendelea kwenye industry. Mood number taulo. Industry ukaingiza kwenye nini? Ukaingiza kwenye vitu vikubwa. Kwenye nyimbo kubwa kama hiyo ambayo kuna moja ama nyingine ina opportunity ya kufanya vizuri zaidi na kwenye mataifa tofauti tofauti. Yeah.
Okay. Sawa. Lakini kitu kingine, sasa hivi Harmonize anafanya kazi bila chawa, bila mtu yoyote. Wakati kabla na baada, kipindi ambacho anafanya kazi bila chawa, kuna mabadiliko unayoona na ni kwamba tunaweza tukaenda bila hawa watu.
Unajua chawa ni neno la Kiswahili na lina maana nyingi sana. Lakini mimi huwa nakuwaga na marafiki zangu, kaka zangu ambao kuna moja ama nyingine kwa muda tunakuwa pamoja na muda mwingine mtu anaendelea na maisha yake. Na sio kila mtu ambaye unakuwa naye basi utakuwa naye milele. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na chawa, lakini nakuwaga tu na brothers ambao wananisupport na kila siku wanakuja tofauti tofauti. Yes, na mimi nashukuru sana Mungu kwa hilo. Yeah.
Kila msanii anatumia media yake ambayo inaichagua kuwasiliana na marafiki zake na mashabiki zake, I mean. Wewe unatumia sana Insta story, wengine wanatumia Twitter. Why Insta story?
It's easy kwa sababu mimi napenda Instagram, kwa hiyo Insta story is easy. Alafu huwezi kumanage mitandao yote, utoke Instagram uingie huku, uingie huku, uingie huku. Unaweza kupunguza hata creativity pia. Yeah, kwa hiyo yeah.
Shemeji yetu yupo au yuko Rwanda?
Yupo Rwanda.
Yupo Rwanda. Kwa nini tusingekuwa naye kwenye party na vitu kama hivyo, tu enjoy naye, au kwa sababu ni single remix?
Ni mfanya biashara na sababu za kibiashara ambazo zimemfanya ashindwe kuwepo, lakini yeah, yuko Rwanda.
Harmonize ana enjoy sana Rwanda.
Yeah, Rwanda is beautiful. Yeah. Rwanda is one of my beautiful place. Yeah.
Ni beautiful to place au lakini pia au pia wale tunasema kwamba wanawake waliobarikiwa kutoka Rwanda umekuwa ukiwasifia sana.
Jamani sogea. I mean, Tanzania kuna wanawake wazuri wengi sana. Kila nchi imebarikiwa vitu vyake, kila nchi imebarikiwa ni uzuri wake, ndio that. Sijawahi kusema kwamba eti Rwanda ndo kuna wanawake wazuri kuliko Tanzania, lakini muda wote nasemaga tu Rwanda kuna wanawake wazuri. Tanzania pia sijawahi kudate mwanamke kwa miaka mingi kama mwanamke wa Kitanzania. So it's like nyumbani ni nyumbani tu. Na sijawahi kusema kwa ubaya, sijawahi kusema hicho kitu kwa ubaya. Kwa hiyo don't get me wrong. Naizungumza tu Rwanda kama ni nchi nyingine pia ambayo imebarikiwa pia.
Goma letu na Professor J tutalitegemea hivi soon kwa sababu ni mtu ambaye anasema njoo studio tufanye jambo.
Professor is daddy. Professor ni daddy, ni baba unajua kwenye muziki wa hip hop. Ni kati ya watu ambao wameweka mchango mkubwa sana kwenye muziki wa hip hop. Kwa hiyo mpaka kupata nafasi ya kufanya naye wimbo kwangu mimi naheshimu sana nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya pili naheshimu zaidi kwa sababu ukiangalia situation aliyopitia, kwa mpaka ananifikiria mimi, means kwamba kuna sababu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mimi itakuwa ni nafasi ya kipekee kufanya kazi na yeye.
Umekuwa ukimtaja pia Jongwe Sugu, tutegemee labda pia kuna kazi hapo mbele.
Jongo is my role model, and I'm too proud. Yeah.
Tutegemee pia kuna jambo linaweza kutokea.
Yaani unajua ukimtaja Professor J, ukimtaja Sugu, ukimtaja sijui FA, ukimtaja Mr Blue, sijui Fid Q, Dully Sykes, Q Chilla, TID, sio Matonya, sio MB Dogg, anyhow ni watu ambao washapita level ya kuniuliza mimi collab. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba tutegemee collab nao ni kama unawavunjia heshima. Ni watu ambao wanaweza kunipigia simu moja tu kwamba wewe njoo studio, naenda. Kwa labda uwaulize wao kwamba je, wanajisikia kuimba na mimi, kwa sababu you are talking about Bongo Flava. Unaweza ukimzungumzia Red JD, ukizungumza watu kama na Racy. Yaani hata niimbe niimbeje siwezi kufikia hata robo ya mchango ambao umeweka kwenye Bongo Flava. Umeona? Kwa hiyo ukisema tutarajie collab nao, mimi nitakuomba ikiwapendeza wao waulize watu wote ambao nimekutajia list. Hao sio watu wa kuniomba mimi collab. I have to beg for them. Kwa maana muda mwingine tuna beg bana, bro, unaweza kutumia melody yako hii bana kwenye wimbo fulani, and they always bless. Umeelewa?
Tulifanya show kule kusini bila promo ya aina yoyote, bila chochote. Kwa nini tulifikia hatua hiyo kwamba ni kubwa sana sasa hivi hakuna haja ya promo kubwa, show zetu tunafanya tu?
Hamna, sio kubwa. Unaona kabisa mashabiki wako loyal na wanakupenda. Kwa hiyo there is no need of kutumia nguvu nyingi.
Inaweza itaendelea pia.
Inshallah, on God.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Thank you so much. Keep it up, Jembe FM. One love. 93.7 Kanda ya Ziwa. This is Konde Boy. We live, man. Makuku Day.
Makuku Day.
Let's go.
Let's go.